Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kisa cha mfalme Dhul-Qarnain. Miongoni mwa hadithi zilizotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, ndani yake kipo kisa cha mfalme Dhul-Qarnain ambaye wakati wa utawala wake ndipo waliibuka viumbe makatili wanaoitwa Yajuj wa Maajuj. Aliwafungania katika mlima mmoja uliopo maeneo ya nchi ya Iraq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an akimwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili awaambie Makuraish katika Suratul Kahfi aya ya 18 aya 83 mpaka 98. Wanakuuliza habari za Dhul-Qarnain, waambie nitakusimulieni baadhi ya hadithi yake. Sisi tulimtilia nguvu katika ardhi na tukampa njia ya kila kitu. Hata alipofika machwea, jua aliliona linatua katika chemchemi yenye matope meusi, na hapo akawakuta watu. Tukasema, ewe Dhul-Qarnain, ama uadhibu au watwae kwa wema? Akasema, ama aliyedhulumu basi tutamuadhibu na kisha atarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wake mlezi amwadhibu adhabu isiyojulikana. Na ama aliyeamini na akatenda mema, basi atapata malipo mazuri, nasi tutamwambia lililojepesi katika amri yetu. Kisha akaifuata njia. Hata alipofika katikati ya milima miwili, alikuta nyuma yake watu ambao waliweza kwa shida kufahamu neno wanaloambiwa. Wakasema, ewe Dhul-Qarnain, hakika Yajuj na Maajuj wanafanya uharibifu katika ardhi. Basi je, tukupe ujira ili utie baina yetu na baina yao kizuizi? Akasema Dhul-Qarnain, yale ambayo Allah amenimakinishia ni bora kuliko ujira wenu, nitakufanyieni bure, lakini nisaidieni kwa nguvu zenu, nitaweka baina yenu na baina yao kizuizi chenye imara. Nileteeni vipande vya chuma. Hata alipoijaza nafasi iliyo katikati ya milima miwili alisema, pulizeni. Mpaka alipokifanya kile chuma kuwa moto, alisema, nileteeni shaba iliyoyeyuka niimwagie juu yake. Hivyo Yajuj na Majuj hawakuweza kuukwea wala hawakuweza kuutoboa mlima huo. Akasema, hii ni rehma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na itakapofika ahadi ya Allah ya kufika kiyama atauvunja-vunja, na ahadi ya Allah ni ya kweli tu. Je, ni kwa nini akaitwa Dhul-Qarnain, yani mwenye pembe mbili? Zipo sababu nyingi zinazopatikana na kuitwa kwake Dhul-Qarnain, yani mwenye pembe mbili. Kwa sababu mojawapo ni kwamba yeye ncha zote za dunia, mashariki mpaka magharibi, alikuwa anaendesha hukumu yake, alikuwa ameishinda, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo juu ya nuru na kiza, yani dhulumat, na ndiyo hii sababu moja kubwa ya kupata jina hili la Dhul-Qarnain. Ila jina lake halisi alikuwa akiitwa Ayash. Mfalme huyu alikuwa ni mcha Mungu wa kiwango cha juu. Mfalme huyu alikuwa ni mcha Mungu wa kiwango cha juu, mpenda haki na mtenda mema kwa watu aliyowatawala. Kwa hiyo Dhul-Qarnain alikuwa na rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa ni malaika, jina lake ni Ruqail. Huyo malaika akawa anapenda kumtembelea mfalme Dhul-Qarnain akizungumzia yaliyoko huko peponi wanapoishi malaika. Siku moja mfalme Dhul-Qarnain akamuuliza rafiki yake malaika jinsi wanaofanya ibada wao kama malaika. Malaika yule akamwambia kwamba wao kama malaika hawapumziki katika kufanya ibada. Wengine wameumbwa katika istidhar, watabaki hivyo hadi kiyama. Walio kwenye rukuu hivyo hivyo hadi kiyama, walio kwenye sijda hivyo hivyo, yaani kila sehemu ya swala walioko watabaki hivyo hivyo hadi kiyama na hawachoki. Basi mfalme Dhul-Qarnain ikamtia wivu kidogo, Naye akasema, ingalikuwa na sisi wanadamu tunaishi muda mrefu kama ninyi, tungeswali muda mrefu hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusifia zaidi. Malaika yule akamjibu, kuna uwezekano wa kuishi muda mrefu, ikiwezekana hadi siku ya Kiyama, yani kufa kwako mpaka ujiombee mwenyewe. Mfalme Dhul-Qarnain akasema, naomba uniambie siri hiyo ili na mimi nione kama naweza kuishi muda mrefu ili nimtukuze zaidi Mola wangu kama mfanyavyo nyinyi malaika. Malaika akamwambia, hapa duniani ng'ambo za magharibi, sehemu ya kiza kinene, dhulumat, kuna mto wa uhai unaoitwa Ainul Hayat, ambao Mwenyezi Mungu aliujalia maji yenye uwezo wa kumwongezea uhai binadamu yeyote atakayekunywa maji hayo, kuishi hadi siku ya Kiyama, labda tu ujiombee kufa. Mto huo una maji meupe kama maziwa, na maji hayo ni matamu kwa ladha yake kama asali. Ukiupata nadhani utatimiza ndoto zako. Tena sehemu hiyo hakuna mwanadamu au jini ambaye ameshakwisha kufika. Siku kidogo baadaye, Mfalme Dhul-Qarnain akakusanya jeshi lake. Miongoni mwa watu wake wa karibu alikuwemo Nabii Khidhri aliyekuwa mjuzi wa mambo mengi kama alivyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Khidhri akawa ni mshauri wa karibu wa Mfalme Dhul-Qarnain. Dhul-Qarnain akakusanya jeshi 10,000 wa kwenda upande wa magharibi kuusaka mto huo wa uhai. Washauri wake wakamwambia kwamba farasi wa kike wakiwa bikra ndio wanaona sana gizani, kwa hiyo kwa usafiri wapeleke farasi wa kike tu. Wakaianza safari ambapo iliwachukua miaka 12 kwenda na kurudi. Walipofika ugawano wa kile kiza na sehemu ya nuru, Dhul-Qarnain akamwambia Khidhri kwamba wagawe lile jeshi katika makundi mawili ili wapite njia tofauti. Atakayebahatika kuupata mto ule atamtaarifu mwenzake. Wakagawa jeshi. Dhul-Qarnain akachukua jeshi 6,000, Khidhri akabaki na 4,000. Hapo wakagawa njia na kila mmoja akaenda na kengele iliyotengenezwa katika almasi nyekundu. Hiyo ilikuwa na uwezo wa kutoa sauti kali na kutoa mwanga pale unapoigonga kwenye kitu kigumu au ikidondoka chini. Ilikuwa ni ya kulizwa wakati watakapopoteana. Pale tu amiri wa msafara akiona wamepotea, basi ataliza kengele ile ili waliopotea waifuate sauti hiyo kwa kurudi kundini. Dhul-Qarnain njia yake na Khidhri njia yake. Wakaenda mwendo wa masiku. Mfalme Dhul-Qarnain ghafla akaona kwa mbali nyumba ambayo ina mwanga, akasogelea na jeshi lake. Walipofika kwenye ile nyumba, wakamkuta ndege mkubwa ambaye hawajawahi kumuona duniani akiwa amesimama kwenye mti. Yule ndege akashtuka naye, maana ndiyo mara yake ya kwanza kumuona binadamu katika eneo hilo. Ndipo ndege yule akamuuliza Dhul-Qarnain, wewe ni nani ambaye umefika sehemu hii? Sehemu hii hakuna mwanadamu ambaye alishawahi kufika. Dhul-Qarnain akajibu, mimi ni Dhul-Qarnain, mfalme wa mashariki na magharibi, tena mja wa Mungu. Ndege akasema, kumbe ni wewe mfalme mkubwa duniani, nafurahi sana kukutana na wewe, ila niambie, umekuja hadi huku ukitafuta nini? Dhul-Qarnain akajibu, nimekuja hadi huku nikiutafuta mto wa uhai ili niweze kuishi muda mrefu, niweze kufanya ibada kama wanavyofanya malaika. Ndege akajibu, sawa, nitakuelekeza, ila nataka nikuulize maswali 6, na maswali hayo utakapoyajibu ndipo nitakuonesha mto uko wapi. Dhul-Qarnain akasema, niulize. Ndege akaanza, je, huko duniani wanadamu wameshaanza kujenga majumba marefu, yani maghorofa? Dhul-Qarnain akasema, ndiyo, zipo. Ndege akaongezeka ukubwa, akauliza tena, je, watu wako wameshaanza kuwapa jina la Mola wao kwa uongo? Dhul-Qarnain akasema, ndiyo. Ndege akavimba tena.
Akauliza kwa mara nyingine, je, watu wako wameshaanza kudhulumu amana walizopewa wazifikishe kwa wenzao? Dhul-Qarnain akasema ndiyo. Ndege akapanuka hadi mbawa zake zikagusa pande mbili za ukuta. Akauliza tena, je, waumini wameshaanza kutembea barabarani wakiwa na janaba? Dhul-Qarnain akasema bado. Ndege yule akapungua kidogo. Akauliza tena, je, waumini wameshaanza kuacha swala kimakusudi? Dhul-Qarnain akajibu bado. Ndege akapungua tena. Akauliza la mwisho, je, riba imeshakuwa kama mila kwa wanadamu? Dhul-Qarnain akasema bado. Ndege akapungua hadi kiasi alichokuwa nacho awali au hapo mwanzo. Ndipo Dhul-Qarnain akamuuliza kwa nini amekakamaa kwa yale maswali matatu na akapungua kwa haya mengine matatu. Ndege akamjibu ya kwamba hayo maswali yote sita yanahusu dalili za Kiyama. Uliponijibu ya kwamba hayo matatu ya kwanza yameshakwisha, nimeongezeka upana kwa sababu ya uoga, ila hayo matatu mengine nikasikia hayajafika, nikajua bado siku za Kiyama zingalipo, ndipo nikapungua. Kwa hiyo na mimi acha nikuelekeze kwa atakayekuonyesha palipo mto ule wa uhai. Ndipo ndege akamuonesha ngazi kuelekea upande wa juu, na akamwambia kwamba atakayemkuta huko atamuonyesha palipo mto wa uhai. Mfalme Dhul-Qarnain akapanda zile ngazi akiwa mwenyewe. Alipofika upande wa juu, akaona aliyeshikilia baragumu lenye midomo saba akielekeza macho yake angani. Yule mtu akageuka na kumsalimia kwa salamu ya Mungu, akamuuliza, ewe mfalme mkubwa duniani, umefuata nini hadi huku pande za dhulumat, yani kiza kikubwa, ambapo hakuna mwanadamu au jini alishawahi kufika? Dhul-Qarnain akamjibu kwamba amefuata mto wa uhai ili akafanya ibada kama malaika bila kufa. Yule mtu akajitambulisha kuwa yeye ni malaika Israfil, na ndiyo mara yake ya kwanza Mwenyezi Mungu anamruhusu kutoa baragumu lile midomoni mwake na kugeuza macho yake sehemu nyingine tangu apewe kazi hiyo. Malaika Israfil akamwambia, sijui palipo mto wa uhai, ila Mwenyezi Mungu ameniambia nikupe hili jiwe leupe litakalokupa majibu kwa hicho ukitafutacho. Dhul-Qarnain akachukua jiwe lile akaenda zake. Upande mwingine aliyopo Nabii Khidhri, safari iliponoga wa kusaka ule mto, ghafla Khidhri farasi wake akateleza. Khidhri akadondoka chini na ile kengele pia ikadondokea mbali kidogo, ila haikutoa sauti wala mwanga. Khidhri akashangaa kuona kengele ile inadondoka ila isitoe sauti au mwanga. Kumbe kengele ile ilikuwa imedondokea ndani ya maji. Wakati Khidhri anapapasa ili aone ya kwamba basi, kwa bahati nzuri akaiokota kengele ile. Ghafla kengele ikatoa sauti na mwanga kwa mbali, kwa sababu ilikuwa imegonga ardhi ya chini ya maji. Ndipo Nabii Khidhri akayaona maji mengi kama ya mto. Aliposogea akayaona ni meupe. Aliyaona kwa ajili ya nuru iliyotokana na ule mwanga wa kengele. Kuonja ladha yake akasikia ni matamu, basi akazoa kwa mikono yake miwili na akanywa mpaka kiu kikakata. Akavua nguo hapo hapo akaoga kwa maji yale, pia akatawadha. Baada ya kumaliza akaokota kengele ile iliyokuwa chini ya maji akaondoka. Wanajeshi waliokuwa wamesikia kwa mbali sauti ile na kuuona mwanga walifika pale kiza kimerudi, kwa sababu Khidhri alikuwa ameshaiokota ile kengele. Khidhri akawaita wale majeshi wageuze njia waelekee upande mwingine mbali na mto huo. Ikabaki ni siri yake peke yake. Nabii Khidhri aliyafanya haya kwa hikma. Upande mwingine kwa mfalme Dhul-Qarnain, wakafika sehemu ambapo kulikuwa na kamwanga kidogo. Wakashika lile jiwe alilopewa na malaika kwa kutaka kujua ujumbe gani Mwenyezi Mungu amempa katika jiwe lile. Wakaleta mizani, wakapima uzito wake wakilinganisha na jiwe jingine, ila lile jiwe likaonekana zito sana. Wakaongeza jiwe la pili, la tatu, la nne.
Wakaweka mkusanyiko wa mawe, ila lile jiwe jeupe likazidi uzito na hii ikazidi kuwachanganya. Ndipo Nabii Khidhri mwenye hikma zake akafika, wakamwambia stori ya jiwe lile. Khidhri akasema, nipeni jiwe hilo niwaonyeshe ujumbe wake. Akaliweka kwenye kisahani kimoja cha mizani na jiwe lingine lenye usawa na lile jeupe kwa kisahani kingine. Juu ya lile jiwe la kawaida akamwagia udongo, basi yale mawe yakalingana kwa uzito. Ndipo Nabii Khidhri akamtafsiria Dhul-Qarnain, ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametaka kukupa ni kwamba kila binadamu hatosheki mpaka amwagiwe udongo, yani azikwe kaburini. Ikimaanisha wewe Mwenyezi Mungu alikupa ufalme wa mashariki na magharibi, akakupa nguvu juu ya kila kitu, ila haukutosheka na hayo mpaka umefika huku kote ukitafuta uhai zaidi. Kama vipi ulionayo hayakutoshi. Dhul-Qarnain ilimuuma sana kusikia Mola wake amemkasirikia kwa kuwa na tamaa ya uhai wa zaidi ili ajisawazishe kiibada na malaika. Ndipo akaamuru hapo hapo yeye na majeshi yake warudi nyumbani, maana haikuwa na haja tena ya kutafutana na ule mto. Ndipo walipokuwa njiani katika kiza kile kile, wakapitia sehemu ambapo kulikuwa na mawe, ukiyakanyaga utahisi kana kwamba ni mawe ya kawaida. Majeshi wakawa wanasema ya kwamba ni madini au nini. Wakamuuliza Dhul-Qarnain, mfalme, bila ya shaka haya ni madini. Sasa je, tuokote au tuyaache? Dhul-Qarnain na huzuni nyingi akawajibu, atakayechukua na atakayeacha kuchukua, wote watakapofika katika mwanga watajutia. Huku akiendelea na safari bila kuokota hata jiwe moja. Baadhi ya jeshi waliozoa kidogo wakaenda nayo, wengine walipoona mfalme wao hakuchukua na wao wakaacha. Walipofika upande wa mwanga, wale majeshi waliozoa yale mawe wakamwaga chini ili waone ilikuwa ni nini. Wakakuta ni almasi na dhahabu. Wakaanza kujilaumu kwa kuwa wamechukua kidogo, huku walioacha kuchukua nao wakawa wanalia kwa nini hawakuchukua hata kidogo. Mfalme Dhul-Qarnain akawaambia, si niliwaambia ya kwamba nyote mtajutia? Ndivyo tulivyo binadamu, hatutosheki. Kwenye kundi lile la watu 10,000, Nabii Khidhri peke yake ndiye aliyekunywa maji ya uhai na akabaki na siri. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipomuuliza maswahaba kuhusu Nabii Khidhri kama angali hai, Mtume aliwajibu, hakika Nabii Khidhri aliishi muda mrefu na makazi yake alikuwa ni pembezoni mwa bahari. Ili utambue kwamba umekutana naye, ukisalimiana naye kiganja chake ni chepesi mfano wa nguo laini, na angelikuwa yupo hai mpaka sasa, basi angekuwa ameshanijia kwa kunipa salamu. Baadhi ya wanazuoni wanasema ya kwamba bila shaka Nabii Khidhri aliomba dua ya kufa, maana aliishi muda mrefu sana, labda akayaona maovu mengi ya vizazi vilivyokuja karne baada ya karne nyuma yake, pia akahofia mbele yake. Kwa hiyo ikamshinda kuvumilia, akajiombea kifo. Ila ukweli zaidi anaujua Mwenyezi Mungu mjuzi wa yote. Mafunzo: tujihimize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali tulionayo, maana kila jambo Mwenyezi Mungu analitenda kwa hikma. Sisi tuache kujidumbukiza katika kila jambo, maana pupa letu laweza kutusababishia madhara makubwa zaidi. Buriktum fi amanillahi, wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe channel yetu, vile vile kuwasambazia wengine. Maoni yako na saha zako unaziacha kwenye komenti hapo, inshallah. Allah kulipe kila la kheri. Barakallahu fik wa jazakallahu khair.